Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na vilabu 10 tajiri barani Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutangaza orodha ya vilabu 10 tajiri barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kwa sasa Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana katika bara hili la Afrika, bila kusahau Yanga Sports Club nao kwa upande mwingine kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, bila kusahau vilabu vingine vikubwa ni kama Al Ahly, Pyramids, bila kuwasahau Esperance de Tunisia. Sasa kwa mujibu ya taarifa kutoka kwa Mickey Junior, huyu ni mchambuzi wa soka barani Afrika, ameweza kutuletea orodha ya vilabu tajiri barani Afrika. Vilabu tajiri vinaangaliwa kwa nini? Vinaangalia jinsi ambavyo uwekezaji ulivyo, klabu inavyoweza kutengeneza mapato. Tukiangalia Simba kwa upande mwingine ni miongoni mwa klabu ambayo inajitengenezea mapato kupitia mfano YouTube channel. Simba wanaingiza pesa, wanapata matangazo kutoka kwa wadhamini mbalimbali. Klabu ya soka ya Simba inashiriki michuano mbalimbali mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo zile pesa ambazo wanazipata basi zinaifanya klabu kuwa na thamani kubwa. E bwana, kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Tukienda kuanzia top 10 richest club in Africa, yani klabu 10 tajiri barani Afrika. Tunakwenda kuanzia klabu ya kwanza ni Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Hakika tunaifahamu Al Ahly ni miongoni mwa klabu ambayo inatikisa sana katika bara hili la Afrika katika swala la kutoa mataji haya ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike Al Ahly ni miongoni mwa klabu ambayo inaingiza fedha nyingi sana. Ukiangalia hata ulipaji wa wachezaji katika klabu ya soka ya Al Ahly, watu wanapokea zaidi ya milioni 500 kwa mwezi katika klabu ya soka ya Al Ahly, ikionyesha jinsi kwamba klabu hiyo ina utajiri wa hali ya juu. Klabu ya pili inayokamata nafasi kwa utajiri barani Afrika ni Pyramids kutokea katika nchi ya Misri. Hakika Pyramids ni miongoni mwa klabu ambayo inadhaminiwa na watu wenye fedha nyingi sana. Kwa hiyo Pyramids kutokana na udhamini huo, basi kwa upande mwingine kwa sasa inatajwa kuwa klabu namba 2 kwa utajiri barani Afrika. Klabu namba 3 inayokamata kwa utajiri barani Afrika ni Raja Club Athletic ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Raja Casablanca ni miongoni mwa klabu ambayo inatikisa sana kwa utajiri barani Afrika, inakamata nafasi ya 3. Nafasi ya 4 inakamatwa na Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini. Kaizer Chiefs utajiri wao unatajwa kuwa ni utajiri mkubwa sana. Kutokana na utajiri huo, klabu hiyo kwa sasa inakamata nafasi ya 4 kwa orodha ya vilabu 10 tajiri barani Afrika. Klabu namba 5 kwa utajiri barani Afrika ni klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo. TP Mazembe ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana katika bara hili la Afrika. Ukiangalia huko nyuma ilishaimbwa sana kutokana na uwekezaji wa Moses Katumbi unaifanya TP Mazembe kukamata nafasi ya 5 kwa orodha ya vilabu tajiri barani Afrika. Lakini nafasi ya 6 inakwenda kwa Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Nafasi ya 7 inakamatwa na Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco. Wydad Casablanca ni miongoni mwa klabu ambayo mchezaji wa Kitanzania Simon Vigodi Msuva alishawahi kuitumikia. Kwa hiyo inakamata nafasi ya 7 kwa orodha ya vilabu tajiri barani Afrika. Lakini nafasi ya 8 inakwenda kwa Esperance Sportive de Tunisia. Hii ni miongoni mwa klabu giant kubwa kule nchini Tunisia na bara la Afrika kwa ujumla. Tunisia, Esperance wao wanakamata nafasi ya 8 kwa orodha ya vilabu tajiri barani Afrika. Nafasi ya 9 inakwenda kwa Zamalek kutokea katika nchi ya Misri. Zamalek ni miongoni mwa klabu ambayo inaogopeka sana barani Afrika, inakamata nafasi ya 9 kwa orodha ya vilabu tajiri barani Afrika. Lakini top 10 ama nafasi ya 10 inakamatwa na majiant wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Simba Sports Club wanadhaminiwa na mwekezaji Mohamed Dewji. Simba wao wanakamata nafasi ya 10 kwa orodha ya vilabu tajiri barani Afrika. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuinasa. Ukiangalia Simba kwa sasa, wachezaji wengi barani Afrika wanatamani kuichezea klabu hii kwa sababu inawalipa wachezaji vizuri, inafanya vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba ameweza kujiwekea katika bara hili la Afrika. Mara baada ya listi hii kutoka, tumeweza kumshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Gulam Dewji kwa upande wake ameweza kutia neno. Mohamed asemaje? Anasema hivi: klabu 10 kwa utajiri Afrika nzima, Simba tunaweza na tutafika mbali zaidi insha Allah. Ni maneno mazito ya kutoka kwa Mohamed Dewji mara baada ya Simba kukamata nafasi ya 10 kwa orodha ya vilabu tajiri barani Afrika. Weka mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment, nini cha kuambia Simba mara baada ya kukamata nafasi ya 10 kwa orodha ya vilabu bora Afrika. Nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.